Mitishamba ni mimea inayoaminiwa kama dawa. Katika matumizi ya dawa, inawezekana kutumia sehemu yoyote ya mmea, ikiwa ni pamoja na majani, mizizi, maua, mbegu, gundi, maganda ya mizizi, maganda ya ndani, nafaka na mara nyingine matunda au sehemu nyingine za mmea. Mitishamba hutumika katika dini nyingi, kama vile katika manemane ya Ukristo na ubani ambayo ilitumika kuheshimu wafalme. Na katika Anglo-Saxon Pagan Nine Herbs Charm huabudu mwarobaini unaoitwa Vempu. Katika Uhindi, aina ya basil iitwayo Tulsi au basil takatifu huabudiwa kama mungu mke kwa thamani yake na dawa tangu nyakati za Vedic. Wahindu wengi wana mmea wa tulsi mbele ya nyumba zao. Waumini wa imani ya Rastafari na imani mbalimbali nchini India huchukulia bangi kuwa mmea takatifu uliopewa mtu na Mungu. Waganga wa Siberia pia wanatumia dawa kwa madhumuni ya kiroho. Madawa na mimea vimetumika duniani kote kwa mambo ya kiroho. Ndipo maana leo namzungumzia Daktari Ali, tabibu wa tiba za kienyeji ambaye ana uzoefu wa kutoa tiba akitumia mitishamba. Daktari Ali, mganga wa kienyeji huyu, amezuru mataifa mbalimbali akitoa tiba za kienyeji. Amerithi pia kutoka kwa familia na ana uzoefu mno. Daktari Ali atakusaidia kutibu matatizo yafuatayo: kurejesha mpenzi, kupata kazi, kurejeshwa kazini, kumfunga mume au mke asitoke nje ya ndoa, kurejesha kilichopotea, kupendwa kazini, mvuto wa biashara, mizozo ya shamba, kushinda kesi kotini, pamoja na kushika wezi. Unachostahili kufanya sasa ni kuwasiliana moja kwa moja na Daktari Ali ili aweze kukupa suluhu. 0711734413.